Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, uhali gani? Karibu sana kwenye asubuhi njema, ikiwa ni Jumamosi nyingine ambayo tunakutana tena mbele ya mboni za macho yako na mbele ya runinga ya Africa TV tu, ikiwa ni saa 3 muda kama huu. Mara zote kila Jumamosi tumekuwa tukikutana hapa tukiwazungumza yale yaliyokuwa bora na yenye faida kwetu leo katika dunia yetu na kesho katika akhira zetu. Langu jina ni Ali Mfaume, niko na Rajabu Msami. Karibu sana, ungane nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale itakapotimu tamati. Rajab, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Uko vizuri?
Kubwa ni tumejaliwa tena na Jumamosi nyingine, tupo hapa kwa ajili ya asubuhi njema ya Jumamosi. Tukuombe tu mtazamaji, utufuatilie tangu hapa ambapo tunaanza mpaka pale majira ya saa 4 na dakika zake ambapo tutakuwa tunakwenda kuhitimisha asubuhi njema Jumamosi. Tuna mengi sana leo Mfaume. Tumweleze mtazamaji yapi ambayo tutakuwa nayo kwenye asubuhi njema Jumamosi ya leo.
Naam, leo kama ilivyo ada tutaanza na kipengele chetu cha kwanza ambacho kinatupa nafasi ya kuweza kupitia maandiko mbalimbali ambayo yanakuwa yameandikwa na masheikh zetu katika mitandao ya kijamii. Tunajua kwamba wakati mwingine hatupati nafasi na hatupati muda wa kupita huko na kuweza kusoma maandiko hayo, ndio maana kipengele hiki kikawepo mahususi kabisa kwa ajili ya hilo. Tutakuwa nayo maandiko kadhaa ambayo tutakupitisha ndugu mtazamaji kuweza kujua ni yapi ambayo yameandikwa, lakini kubwa zaidi tutakuletea habari kubwa ambayo imetokea ndani ya juma hili zima na imetikisa katika vichwa vya habari, na habari hiyo ni miongoni mwa habari za Kiislamu ama habari ambazo zinazogusa umma wa Kiislamu. Tutakuambia hapa ni kitu gani ambacho kimetokea ndani ya wiki hii, na labda nikugusie kwa uchache. Tunajua kwamba hivi sasa kumekuwa kuna maendeleo makubwa sana ya matumizi ya sayansi na teknolojia, lakini pia akili unde ama artificial intelligence kwa lugha ya Kimombo imekuwa kwa kasi. Je, inaathiri vipi Uislamu wetu? Tutakuwa tuna habari ambayo inazungumzia mambo hayo, teknolojia na kukua kwa teknolojia, lakini pia kwa namna gani Uislamu utaathirika ama utapata faida. Tutaangalia hilo, tutakuwa na mjadala mmoja mzuri hapa tukizungumza juu ya swala hilo, lakini pale mwisho kabisa tutakuwa na mgeni na liko jambo la msingi sana ambalo tutakwenda kulizungumza hapa, na tutakupa nafasi wewe mtazamaji kuweza kushiriki kwa kuchangia. Tutakuwa na mgeni hapa, tusimalize uhondo wa kusema nini ambacho tutazungumza, lakini tutapata kuona kuanzia mida ya saa 3:50 pale tutakuwa na mgeni kwa ajili ya kuzungumza jambo ambalo linatugusa wewe ukiwa ni Muislamu, wewe ukiwa ni mwanajamii, hili jambo linakugusa moja kwa moja, na tutakupa hiyo nafasi wewe kushiriki nasi. Msami, kwa kuanza kabisa tungeanza na andiko miongoni mwa maandiko ambayo tuko nayo siku ya leo. Tunayo maandiko matatu kama ilivyo ada, na andiko letu la kwanza kabisa Sheikh Msami linasemaje? Andiko la kwanza.
Maandiko yetu bana kwa juma la leo, kwanza ni maandiko ambayo ni mafupi fupi, yani sio maandiko yale marefu.
Naam.
Mara nyingi tumekuwa tukiwa na maandiko marefu, lakini kwa bahati nzuri leo tukaona kuna jumbe ambazo ni nzito sana, lakini zipo katika maandiko mafupi.
Marefu.
Kwa hiyo hofu ikawa isije wengi kati yetu sisi ambao tuko katika haya mabaraza ya WhatsApp ikawa tumechukulia mazoea. Unajua sisi kama binadamu tuna tabia ya kuhukumu vitu kwa mazoea, kwamba ukishaona andiko unajua yale yale umepanda yale.
Mazoea yale yale.
Lakini baada ya kuona kwamba uzito wa ujumbe zenyewe zilizopo kwenye maandiko haya, tukaona basi haya maandiko mafupi hebu tuweze kupita nayo. Andiko letu la kwanza kabisa siku ya leo linasema mkopo mwema. Linasema mkopo mwema ni, alafu imetuandikia vipengele vinne vya huo mkopo mwema. Mkopo mwema ni moja, kuacha usingizi wako kwa ajili ya Allah.
Kuacha usingizi wako kwa ajili ya Allah,
Lakini mkopo mwema pia ni kutoa mali yako kwa ajili ya Allah.
kutoa mali yako kwa ajili ya Allah.
Na mkopo mwema ni kumtaja Allah. Lakini mwisho, mkopo mwema ni kutenda mema na kuacha maovu kwa ajili ya Allah.
Na unaposema mkopo, wengi tunajua kwamba mkopo ni kama amana ambayo umejiwekeza, ambayo unatarajia baadaye utairudisha, utalipwa.
Utairudisha.
Kwa hiyo tunaposema unamkopesha Allah, malipo yake tunafahamu ni yapi, malipo yake ni makubwa zaidi. Na unapofanya biashara, wanasema miongoni mwa biashara njema ni kufanya biashara na Allah. Na hii inakuwa ni kwa ajili yako, umejiwekeza kwa Allah, malipo yake unayategemea kuyapata akhera.
na malipo yake ni makubwa zaidi
Na ukiangalia haya maeneo manne ambayo mwandishi wa andiko hili aliandika kama mkopo mwema, yote ni maeneo ambayo kimsingi sisi kama wanadamu, japo ni wajibu wetu, yani ni lazima kwetu kuyafanya, lakini yamekuwa ni mazito sana.
kuyafanya
Shetani anatuchezea sana katika maeneo hayo. Kwa hiyo nadhani hata lengo la mwandishi ilikuwa ni kutaka kuhimizana, kukumbushana, kumotivatiana kwamba kuna haja ya kufanya hima kila mmoja kwa nafsi yake juu ya maeneo haya. Kwa mfano, kipengele cha kwanza amesema kuacha usingizi wako kwa ajili ya Allah.
kwa ajili ya Allah. Moja kati ya mtihani mkubwa sana.
Moja kati ya mtihani mkubwa sana. Mtume SAW sallam anasema ukitaka kuona wanafiki kwenye swala ni katika swala mbili, asubuhi na isha.
Swala mbili, subuhi na isha.
Na asubuhi inaingia kwa sababu ya msingi mzima wa kukiacha kitanda na kwenda kutekeleza ibada ya Allah. Ni jambo ambalo linahitaji jihadi ya nafsi, yani upigane na nafsi yako, usimame kweli. Na ndio maana sote tutakuwa ni mashahidi katika misikiti, utaweza kuona swafu ngapi zinakuwa katika swala ya alfajiri, alafu angalia na swafu ngapi zinakuwa katika swala nyingine.
Subuhi.
Kuna jihadi kweli kweli ya nafsi pale. Ndio maana hata mwandishi ametuwekea msisitizo kwamba mkopo mwema ni kuacha usingizi wako kwa ajili ya Allah. Lakini pia visimamo vya usiku, ni katika swala ambazo unatakiwa swala kama tahajjud, inabidi uache usingizi, ulale kidogo, alafu uamke uweze kutekeleza sunna hiyo ambayo kiuhalisia ni miongoni mwa ibada ambazo zinamfanya mja anakuwa kwanza na imani sana, lakini pili anakuwa yupo karibu sana na Mola wake, yani anakuwa yupo karibu sana na Mola wake.
Uamke karibu sana na Allah.
Lakini ni jambo zito kimsingi, sio jambo jepesi. Kwa hiyo mwandishi anatukumbusha kuwa huo ni mkopo mwema ambao una malipo makubwa sana. Ndio maana swala ya alfajiri malipo yake ni kama umeswali usiku kucha. Kwa unaweza ukapata picha kama umeswali usiku kucha, umesimama hukulala, unaswali.
Siku kucha
Hiyo yote ni kwa sababu ya uzito wa kukiacha kitanda, kuacha usingizi wako kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya Allah. Halikadhalika kwenye kutoa mali. Ukiangalia hizi ibada zote ambazo zimewekwa hapa ni ibada ambazo kidogo zimekuwa na uzito sana kwa watu walio wengi. Shetani anatumia vizuri jeshi lake kuweza kutuchezea katika utekelezaji wa ibada hii. Ibada kama kutoa kumekuwa ni ibada ngumu sana, na ukiangalia mfalme kwenye utoaji, tuna wajibu mkubwa sana. Hata sisi ambao tuko katika hali za uzazi tunalea sasa hivi, tuna wajibu mkubwa sana kuandaa vizazi vijavyo viwe ni vizazi vya kutoa, viwe ni vizazi vya kutoa kwa ajili ya Allah, viwe ni vizazi vya kutoa kwa ajili ya manufaa ya wengine, kwa sababu unajua kutoa kitu chako kwa ajili ya mtu mwingine au kwa ajili
vizazi vyetu vya kutoa na chako. Alafu pia malipo yake ni kwamba kama hivi tuna uyaoni hapo hapo, tunaambiwa kwamba malipo yake yapo, lakini kwa pale pale uyaoni.
huyaoni.
Pia Msami, kama unakumbuka juzi kati hapa tulikuwa tuna mjadala mmoja kuhusiana na swala zima la kutoa. Tulikuwa tunasema pia inabidi utaratibu ama utamaduni wetu sisi kama Waislamu inabidi ubadilike sasa. Hapa pia katika kutoa ni nzuri kushajiishana katika kutoa, lakini kubwa zaidi tunatoa kiasi gani? Unajua imekuwa ni tendency ama ni utamaduni wa kwamba unapokwenda msikitini mtu anatoa 200.
Kuna mtu amegota yani kuna mtu amegota.
Akitoa kubwa sana ametoa shilingi 1000.
Ndio kwamba kuna mtu ameshaeka kiwango chake maximum kwamba mimi, yani kuna mtu amejiwekea, anaweza sio amekaa intentionally kwamba akapanga sasa kwa makusudi kwamba mimi, lakini jifanyie tathmini, bali insanu ala nafsihi basira, jifanyie tathmini kwenye mambo ya sadaka.
Ameweka kiwango chake pia. Unatoa kiasi gani? Unatoa kiasi gani?
Wewe mara nyingi ukomo wako unaishia wapi?
Unaishia wapi? Alikuwa anazungumza mwenzetu akawa anatoa mfano ya kwamba miongoni mwa msikiti mkubwa kabisa, hatutautaja jina, lakini kuanzia subuhi mpaka ishai wameshindwa kuipata shilingi 15,000 na ni miongoni kati ya misikiti mikubwa sana. Sasa hii swali linakuja kwetu sisi kama Waislamu. Moja kwanza, je, tunatoa? Ni swali la msingi sana. Kama tunatoa, hatutoi basi tuanze kutoa, lakini kama tunatoa, tunatoa kiasi gani
Na tathmini kubwa ni kwamba tu kwa sababu swala pia mfaume sio kutoa kiasi gani, kifanyie tathmini kile kiasi unachokitoa na hali yako ya kiuchumi.
unachokitoa?
Yani linganisha, sababu wewe angalia, ndio maana nasema hapa kila mtu nafsi yake anaijua mwenyewe. Jaribu kuangalia kwamba mara nyingi inapokuja kutoa, haswa katika masuala ya kutoa kuhusiana na dini yako, kutoa kwa ajili ya Allah, angalia wewe mara nyingi huwa unachezea wapi. Yaani angalia mara yangu ya mwisho kutoa labda zaidi ya 10,000 ni lini?
Lakini je, kinaendana na uwezo wako?
Alafu sasa ukishakiangalia kwamba mimi mara nyingi nimegundua natoa 5,000, yaani nikitoa sana nimetoa 5,000. Lakini uwezo wangu je, 5,000 ndio ukomo wangu kwenye kutoa?
Ndio kwa mwango wa kutoa.
Jaribu kuangalia vitu vingine ambavyo naweza nikawa navifanya vya kipuuzi tu, Je, ukomo wangu unaenda wapi?
Ambavyo natumia pesa nyingi zaidi ya hiyo.
Kwa hiyo kubwa ni tujifanyie tathmini. Maandiko kama haya waandishi wanaandika kwa ajili ya kukumbushana, na ukitaka ukumbusho ukufae, baada ya kumwomba Allah akujalie ukumbusho huu, ajalie uende kukufaa, mbinu nzuri ni kujitathmini.
Jitathmini.
Chochote kinacholetwa kwako kama ukumbusho, jitathmini. Je, hiki mimi nikoje nacho, nakitekeleza au nakifanyaje? Faume, tuende katika andiko la pili.
Naam, andiko la pili ni nasaha ambazo zimeandikwa na ndugu yetu Muhammad Al-Busaid. Allah mlipe kila la kheri. Anasema tunazika watu kila wiki, lakini hatujazika kiburi chetu. Tunapiga dua misibani, lakini hatubadiliki. Mauti ni ya ghafla, hakuna notification. Leo tupo, kesho ni kaburini. Turejee kabla hatujarejeshwa, tusali kabla hatujasaliwa. Miongoni mwa nasaha bora sana na ukumbusho ambao ni muhimu sana kuweza kupata. Japo jana nimeswali na imamu akawa anazungumza kuhusiana na ugumu wa mioyo yetu hivi sasa. Anachokizungumza hapa shekhe kinaendana na kile ambacho imamu alikuwa anakizungumza. Tunazika watu kila wiki, lakini hatujazika kiburi chetu. Unaweza ukaona Msami hivi sasa mioyo yetu imekuwa migumu sana. Unaweza ukachukulia mfano hata katika hili swala lazima la misiba. Watu wamefika misibani, tunamfukia mwenzetu pale, tunamwacha peke yetu. Yatosha kuwa mawaidha, kama ambavyo mashehe huwa wanasema kwamba yale peke yake ni mawaidha tosha, lakini wallahi ile ndo sehemu ya kupiga story. Tutakuwa hatujakutana siku nyingi, kwa hiyo tutakapokutana pale sasa tunaanza kupiga story, itazungumzwa masuala ya mipira. Wakati mwingine watu wanacheka, yani yule anakuwa anakwenda ndo tayari yeye amekwenda, yani mazingatio hayapo tena.
Yaani kiufupi yale mazingatio ya msiba, kwa sababu unajua sisi tuna changamoto, miongoni mwa changamoto kubwa sana ambazo tunazo ni unajua moyo. Mtume swalla sallam alielezea kuhusiana na aina za mioyo, lakini pia Mtume swalla sallam anasema mawaidha haya yanasafisha nyoyo.
Inasafisha nyoyo.
Nyoyo ambayo haipati pati mawaidha, haikutani kutani na kunasihiwa na kukumbushwa, inajaa kutu. Sasa kwa bahati mbaya sana Mwenyezi Mungu atuwepesishie na Mwenyezi Mungu atutoe huko.
Amin.
Nyoyo za watu wengi unakuta tayari zimeshajaa kutu. Kwa hiyo eneo kama lile ambalo mtu anaweza akapata hofu, akapata mawaidha, akapata funzo. Unajua kutafakari ni ibada. Katika ibada zipo ibada ambazo ni kutafakari, yaani atafakur, ibada kabisa. Ukikaa ukitafakari tu utukufu wa Mwenyezi Mungu, ukijiuliza, ukitafakari nimezika watu wangapi mimi mpaka napata akili, ukijiuliza mimi safari yangu itakuwaje, itakuwaje mbele ya Allah, itakuwaje mimi kaburini, itakuwa hiyo yote ni kutafakari.
Watu wangapi? Mimi ni nani? Mbona nimebaki?
Na mimi hapa nilizungumza kuwa miongoni mwa mbinu nzuri sana unapopata mawaidha, jitathmini, ndo tafakuri yenyewe hiyo.
Jitathmini.
Wewe jitathmini, jipigie hesabu, mimi kwangu vipi? Sababu ndo yale tunarudi, kila mtu nafsi yake anaijua, na kila mtu atakuwa peke yake kwenye kuhesabiwa. Kwa hiyo kukosa kwetu kule kujitathmini katika maeneo kama yale ya misiba na vitu kama hivyo, ile ndio inapelekea sisi kuchukulia poa na kuchukulia mazoea na kuzoea vitu kama vile. Yani umekwenda msibani unazungumza, kwa sababu mara nyingi mfaume ni ngumu, ni mara chache sana mtu kwenda msibani ile kiibada kwamba umeenda haumjui maiti, haumjui aliyekufa, haumjui nini, lakini 80% wanaofika msibani wanamjua aliyekufa.
Wanamfahamu, yeah.
Kwa hiyo tafakari inatakiwa iwe nzito zaidi kwamba huyu fulani tulikuwa naye, ni mtu alikuwa na nguvu zake, ni mtu alikuwa anafanya shughuli zake, ni mtu alikuwa na malengo yake ambayo pengine siku hiyo anazikwa katika hesabu zake kibinadamu, alikuwa na malengo yake mengine tu kabisa, lakini umauti umemfika, hana ujanja, amekwenda na atakwenda mbele ya Mola wake.
Tulikuwa naye juzi tu, leo hatupo. Yeah.
Mambo mengine ya huko maisha ya barzakh yatafanyaje? Yataendelea, na ni maisha ambayo anawajibika nayo na ni maisha ambayo alitakiwa ajipange nayo. Kwa hiyo yani kukosekana nyoyo zetu kuwa ngumu, kuwa nzito ni kwa sababu tu hatutafakari. Na ndio maana msibani mafundisho yanasema watu watafakari, watu watulie, watafakari ule msiba, watu waelezane mambo ambayo yatawatafakarisha kile kilichotokea, lile tukio lililowakutanisha pale msibani.
Utulivu upatikane.
Utulivu upatikane.
Yaani msibani, katika msiba wa Kiislamu hapatakiwi pawe sehemu ambapo pana purukushani purukushani hivyo vigenge genge, story nyingi ndio unakuta inakuwa hivi.
Story,
Vigenge kama vikiwepo, basi watu wawe wanakumbushana kuhusiana na swala la msiba, swala la kumrejea Allah, swala la kujiandaa na safari ile ambayo tayari inakuwa imeshamkuta yule ambaye amefanya watu wakakusanyika pale. Kwa hiyo ni ujumbe mzito, ni ujumbe mzuri ambao sisi sote sasa kila mmoja wetu kwa nafasi yake anatakiwa afanye hiyo tathmini na afanye hiyo tafakuri, aone yeye kama sasa hivi ndio mauti unamfika atakuwa yupo katika hali gani. Akiona hali ni ngumu, basi kama Allah atakuwa amejalia mauti haujakufika sasa, uchukue hatua ili utakapokufika ukufikie ukiwa katika mazingira mazuri na hali ambayo angalau unaweza kusema kwa hali hii basi kidogo inawezekana mimi nikawa nipo katika salama na adhabu ya Allah.
uchukue hatua ya kujiandaa. Amin. Ni mazingatio ambayo yanatokana na andiko hili ambalo tumelisoma, na la kusema zaidi ni kwamba hakika mwenye akili ni mwenye kuzingatia. Na kama ambavyo Al-Akhi Msami amesema hapa, kubwa zaidi ni kujitafakari katika kila ambalo limezungumzwa. Je, wewe katika nafasi yako uko sehemu gani? Lakini umejiandaa vipi? Kama unamtanguliza mwenzio, Waswahili wana msemo wao wanasema ukiona mwenzio ananyolewa basi wewe zako tia maji. Tumejiandaa vipi katika safari hiyo? Msami, hilo lilikuwa ni andiko letu la pili, na twende kwenye andiko la tatu na la mwisho.
Ana andiko letu la tatu hapa, nadhani majuma kadhaa kama majuma mawili au juma lililopita tulizungumza hapa kuhusiana na taratibu za ibada ya hija, namna ambavyo ratiba ilitolewa na kutakiwa kwamba mahujaji wote ambao wameplan kwenda kuhiji katika msimu wa hija ambao unakuja kuhakikisha kabla ya Shabani taratibu zote ziwe zimekamilika.
Ratiba imebadilika hivi sasa kidogo. Kabla ya Shabani wamekamilisha taratibu zote.
Kwa maana hiyo kutoka sasa kabla ya Shabani ndo hata miezi hii watu wako katika harakati za kwenda mbio kuhakikisha wanakamilisha hizo taratibu kabla ya Shabani, kwa sababu tunapozungumzia Shabani itakuwa Januari mwishoni, Februari mwanzoni. Kwa hiyo watu hapa wanakimbizana hasa kwenye masuala ya kifedha.
Kifedha kujiandaa
Kwa hiyo kuna andiko ambalo nimeliona linaendana na mambo hayo, kwa hiyo kuna haja ya kukumbushana kama umma wa Kiislamu. Andiko linasomeka: kusafiri kwa mdaiwa kwenda hija au umra. Kusafiri kwa mdaiwa kwenda hija au umra.
daiwa.
Andiko linasema anayedaiwa anatakiwa atokane na deni analodaiwa ili aje kwa Allah akiwa ametakasika na kila jukumu. Likishindikana kwake hilo, asiondoke, ila wakumruhusu au wakimruhusu wanaomdai bila ya kuwataka muhali katika kuwaomba wamruhusu, na ausie madeni wanayomdai. Haya iwapo deni umefika wakati wake wa kulipwa. Sawa? Ama ikiwa haujafika wakati wake wa kulipwa, itamjuzia kuondoka bila ruhusa yao, kwa sharti ausie wanachomdai. Na haya kwa kweli yeyote ni kwa yule aliyenacho cha kulipa. Ama asiyekuwa na cha kulipa asiondoke kwenda hija mpaka atokane na kila deni analodaiwa, na Allah ni aula wa kukubali udhuru wake. Huu ni ukumbusho mzuri sana kwa watu ambao wameweka malengo ya kwenda kutekeleza ibada ya Allah, ibada ya kuhiji. Na ukumbusho huu unasisitiza kwamba kila anayedaiwa basi hakikishe analipa deni.
Amelipa deni lake kabla hajafanya utaratibu wakati wa kulipia.
Kama umefika wakati wa kulipia. Na andiko limetoa maelezo mazuri kwamba kama haijafika wakati wa kulipia basi unaweza ukaenda, lakini uhusie, waeleze watu wako kwamba bwana fulani ananidai kiasi fulani, tulikubaliana nitamlipa muda fulani.
Ananidai
Kwa sababu na ukiwa na deni, kuhusia watu wako ni jambo zuri sana sana, yani kuliweka wazi kwa watu wako wa karibu ni jambo zuri sana.
sana.
Tafuta yani mtu yote wa karibu umuhusie, kwa sababu sisi kama tulivyotangulia kuzungumza katika ujumbe uliopita, mauti tunatembea nayo. Imetokea mauti umekufika ghafla. Kuna watu unaweza ukawa na madeni nao, watu ambao hata unazikwa mpaka unakufa mpaka waje kujua Imechukua muda sana, na deni sio zuri kwenda nalo kwa Allah, kama hapa ilivyo, kama ambavyo imekuwa sio zuri kwenda nalo kutekeleza ibada ya hija, basi pia nalo sio zuri.
Unachukua muda sana.
Kwa hivyo kuna kipengele hapa kimezungumzwa kwamba au wakuruhusu wanaokudai kwamba bwana wewe nenda tu, alafu kirudi inshallah utafanyaje, utatulipa deni letu, utanilipa bwana, wewe nenda.
Inshallah tutatulipa deni letu.
Na hiyo usiende sasa kuwalazimisha kwamba bwana sikiza ile deni mimi hapa ningekulipa lakini inabidi nikahiji. Yaani usiende kuwakalifisha wao kwamba wakuruhusu, kuwalazimisha wakuruhusu kwa sababu unaenda kutekeleza ibada ya hija. Fomu hayo ndio maandiko yetu matatu ambayo kutoka katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, kutoka katika majukwaa mbalimbali ya WhatsApp, ndio maandiko ambayo tumeona yamejirudia zaidi juma hili, lakini yamebeba ujumbe mzito ambao kaona kuna haja ya kuweza kuja kushirikisha ujumbe huu kwa watazamaji wetu wa Asubuhi Njema Jumamosi ya leo.
Naam, tutoe nafasi kama mbili kwa watazamaji ambao tumekuwa nao tangu tunaanza, wakati tukipita na maandiko haya, kwa kushiriki nasi, wapige simu watuambie wamejifunza nini na wamenufaika vipi na maandiko haya matatu ambayo tumeweza kupita nayo, alafu baada ya hapo tutakwenda mapumziko kwa ajili ya kurejea na habari. Kwa kama kutakuwa kuna simu mbili kutoka kwa watazamaji, tutakuwa tayari kuzipokea na watuambie ni yapi ambayo wamejifunza kutokana na maandiko haya. Msami hapo kwenye madeni ni muhimu sana, na pia hii inanikumbusha kuna habari moja nimewahi kuipata sehemu ya baba mwenye nyumba ambaye alimpangisha mpangaji na yule baba mwenye nyumba akapotea. Yule mpangaji ameishi zaidi ya miaka 6, hamuoni baba mwenye nyumba, na yule bwana pesa yake alikuwa anamwekea na hifadhi, ikitokea siku amerejea basi nije nimlipe pesa yake, lakini imepita zaidi ya miaka 6, baba mwenye nyumba hajatokea, na yule bwana ameshajenga nyumba yake, sasa anataka ahame, hana mtu yoyote ambaye anaweza kamnani.
Nimpatie. Anataka ahame
Mtu pekee ambaye yeye alikuwa na mawasiliano naye moja kwa moja ni baba mwenye nyumba.
baba mwenye nyumba.
Sasa lile jambo linafundisha vitu vingi. Moja, kwanza tusifanye siri baadhi ya vitu, na ukiangalia kwa haraka haraka na taswira yule mzee, manake alifanya siri ile mali yake. Kwa hiyo katika madeni kuna pande mbili, kuna upande ya kudai na kuna upande ya kudaiwa. Lakini pia upande za kudai, watu wengi wanapoteza mali zao baada ya kufa. Wale warithi wao wanakosa haki za kurithi mali zao kwa sababu wanakuwa wameficha, wamefanya siri. Of course dunia ina mambo yake hivi sasa, unaweza usiwaambie watu wote, lakini ni muhimu walau ukawa na watu wawili au watatu wa kuwaeleza kwamba bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, likitokea la kutokea, nadaiwa kiasi hiki au nadai kiasi hiki, kwa sababu pia
Wakueleza. Na wosia mfalme, ni kukatisha kidogo kwenye Uislamu. Wosia kwenye Uislamu ndio haswa, hii ndo kazi yake. Yaani kazi ya wosia ni kuorodhesha mali zako, kutoa taarifa ya mali ulizonazo, umeshanielewa, na madeni ikiwezekana ulionayo, ili yajulikane, yawe yameandikwa na wewe mwenyewe umeyaeleza.
ulizonazo sahihi kabisa.
Umauti ukikufika, basi inakuwa ni rahisi, sio kugawa shamba la Kibaha pewe nani la ni kuandika, kuna shamba Kibaha, kuna nyumba Mlandizi na shamba kidogo, kuna nyumba Mikocheni, kuna nyumba Ubungo, kuna sijui kitu gani. Yani uandike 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 vile vitu viwe vinafahamika. Ukiuza urekebishe, bana, nimeuza kiwanja cha Buza, nimefanya yani hivyo, inakuwa ni rahisi vile vitu kuweza kutambulika bila madhara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama yetu karibu sana. Habari za Bukoba?
Ishana pia simu najua umunajima ukitaka ukipenda umunajima umurifa, mashallah. Vipi hali zenu, mmeamkaje? Mafamilia ya wajambo?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wote wazima. Habari za Bukoba?
Bukoba tupo tunamvua mvua, mashallah, alhamdulillah. Allah wahifadhi.
Amin.
Amina, tuhifadhi sote. Mama, umefuatilia maandiko yetu nadhani tangu tunavyoanza tunasikiliza, una mchango gani, una lipi la kuwaeleza Waislamu wanaotutazama?
Hakika leo sijawasikiliza kwa sababu leo tumekatiwa umeme, tumetangaziwa jana kwamba umeme hautakuwepo. Ni hapu yenu tu nilionayo kwenye simu, na yenyewe ilikuwa inakatakata.
Okay, mashallah.
Lakini nilichofaidi ni madeni, kulipa deni. Tulipe madeni, na kikopa uandike, ukikopesha uandike. Na juzi hapa kuna mama mmoja amefariki.
Naam.
Lakini waliokuja kudai ni wengi, na alikuwa na biashara yake anasambaza. Waliokuja kumdai ni wengi, lakini anaowadai yeye hawajapatikana, na wapo walikuwa wanawakopesha. Kwa hiyo tuandike umemkopesha nani na umekopa kwa nani na umemkopesha nani.
Naam.
Ukiandika unakuwa na kumbukumbu.
Naam.
Na kama vile mwenye nyumba mliomsema ni tuangalie katika wale watu watatu ambao wafanyaje, huyo aliyekopesha, aliacha biashara, aliacha pesa zake, aliacha pesa zake za mshahara akaondoka, lakini alivyorudi kuchukua mshahara wake, yule akampa kila kitu, akamwambia vitu vyote vyako hivi, mbuzi, ng'ombe, nini, kila kitu akapeleka. Kwa hiyo ukiacha deni unajua kwamba umeacha deni sehemu, ukirudi mtu akupe mshahara wako au akupe deni lako, ni watu wachache sana, watu wachache sana.
Naam.
Ukidai sehemu mtu unarudi unamwambia ninaomba, nina pesa yangu nimekuachia, ni watu wachache mno. Lakini yeye mwenyewe binafsi anataka umlipe au unataka umpe, lakini ukifariki anataka wewe pesa zake zikadaiwe, lakini wewe mwenyewe unaowadai hawawezi kupatikana, hawapo. Nasikia vijana wangu hawapo. Wewe unataka pesa zije, lakini zako mwenyewe uliyefariki ziwafaidishe pengine watoto mayatima waliopo, mwanamke mjane, hawapo, hawawezi kuonekana kabisa.
Naam.
Pesa zinakufa hivi hivi. Kwa hiyo mimi nahusia na kujihusia nafsi yangu, tuandike madeni, na kama wewe mtu amekufa umlete pesa zake, kwamba bwana alikuwa ananidai, nilikuwa ananidai, nimpe pesa yake, pengine laki shilingi ngapi, ulete pesa yake, usione kwamba amekufa wewe basi mmemalizana.
Hawatokei.
Ameacha mayatima, ameacha wajane, ameacha pesa zitawafaidisha. Naam,
Sawa sawa, shukrani sana mama yetu kwa nasaha nzuri hizo, na tukushukuru sana sana sana.
naam. Naam, pia nawapendeni, shukrani sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Msami, kulingana na muda hivi sasa tungekwenda mapumziko mafupi. Tutakaporejea mtazamaji, tutakuwa na habari na tutakuja kuambia hapa ni jambo gani kubwa ambalo limetokea katika juma hili zima ambalo linagusa umma wa Kiislamu, na jiandae kwa ajili ya hilo. Usiondoke, endelea kubaki nasi. Hii ni Asubuhi Njema, tutarejea baada ya dakika chache.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki Amana Bank, kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 945650001. Kwa akaunti ya Euro, akaunti namba 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam, karibu sana mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani hivi sasa ni Asubuhi Njema, na alhamdulillah tumekamilisha kipengele cha kwanza cha andiko na tukiwa na maandiko matatu hapa na tumekupitisha kwayo mtazamaji, na matumaini yetu ya kwamba umepata kustafidi kutokana na maandiko hayo. Tumerejea tena na hivi sasa ni wasaa wa kuangalia miongoni mwa habari kubwa kabisa ambayo imegusa katika umma wa Kiislamu ambao habari hiyo imetokea katika juma hili. Na Msami, tuambie wiki hii miongoni mwa habari ambazo tulizonazo ni ipi hasa? Karibu.
Mfalme, kama ambavyo uligusia toka mwanzo, tunafahamu kwamba sasa hivi kumekuwa na kukua kubwa sana kwenye upande wa teknolojia, hususan akili mnemba kama ulivyotangulia kusema, na kwa bahati nzuri imekuwa ni eneo ambalo linatumika sana. Unajua, teknolojia ambayo haigharimu mtu kwenye kuitumia na teknolojia ambayo unakuta namna ya kuitumia si namna ambayo imekuwa ngumu au imekaa kiteknolojia sana. Yaani mathalan wewe sasa hivi ukiambiwa utumie mavitu sijui ya satellite na nini, kidogo yatakupa tabu, yanahitaji uwe na ujuzi na maarifa hayo.
Kidogo atakupata hapo.
Lakini teknolojia ambayo ipo kwenye simu yako inaweza kuwa kwenye simu yako na unaweza ukaitumia kwanza kwa lugha yoyote. Yaani hilo jambo la kwanza ni kwamba hata kwa lugha yako ambayo unaifahamu ukiandika jambo ambalo ukaiomba msaada inaweza kukupa teknolojia.
Unapata.
Kuna akili mnemba, hivi vitu kama ChatGPT na nyinginezo nyingi za aina hiyo zipo, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kitu ambacho mtu anaweza akakitumia tu yeye mwenyewe kwenye simu yake bila kuhitaji mtaalamu zaidi, bila kuhitaji kuelekezwa, kufundishwa zaidi. Yani zimekuwa ni teknolojia rahisi tunaweza kusema. Na sasa ongezeko hili la matumizi ya teknolojia kama hizi linakuja na athari zake pia, kwa sababu jamii ndio hii. Jamii ina mambo mengi, yani inapokuja teknolojia kama hiyo, mara nyingi jamii inakuwa inajaribu kuangalia inawezaje teknolojia kuitumia teknolojia hiyo kurahisisha baadhi ya mambo yake. Sasa katika anga ya Kiislamu pia tunafahamu Waislamu ni wanajamii, tunaishi katika ulimwengu huu ambao una teknolojia kama hizo. Wenzetu kutoka katika falme za Kiarabu wamefikia uamuzi wa kuamua kuanza kutumia AI hizi akili mnembo kwenye swala zima la utoaji wa fatwa. Yaani wameanza kuamua uamuzi huo kuanza kutumia akili mnembo kwenye kutoa fatwa. Ni habari ambayo imetikisa kidogo anga la Uislamu kwa juma hili, na ni habari ambayo imezua mijadala mbalimbali pia kuhusiana na swala hilo la kutumia akili mnembo kwenye mambo ya kufutu vitu kisheria, kuweza kutoa maelekezo. Au wewe una swali Mfaume leo hii la je, namna gani tutoka kuzungumza hapo, je, kama nina deni naweza kwenda kutekeleza ibada ya hija?
Kama nina deni naweza kwenda hija.
Maanake ni kitu ambacho mtu sasa anachukua ana type tu mathalan kwenye ChatGPT, kwenye AI yoyote, anauliza bana, nina deni, je, naweza kwenda kutekeleza ibada ya hija? Vitu ambavyo tumezoea ilikuwa ni lazima umfuate shekhe, uweze kumuuliza shekhe akuelezea, akutolee sherehe na vitu kama hivyo, lakini ndio teknolojia tunayo, ipo, imeshafika, tunayo katika jamii zetu.
Lazima mfuate shekhe kwa kiasi.
Kwa hiyo wenzetu UAE huko Umoja wa Falme za Kiarabu umeona hapana, kwa sababu teknolojia ndio tayari ipo na vitu kama hivi vipo tayari, viko mikononi mwa watu. Kuna haja ya kuweza kulitazama hili na kutumia teknolojia hizi katika upande wa fatwa, kwa sababu Ndio tayari zipo, huwezi ukaziepuka.
Ndio tayari zipo, hatuwezi kuepuka.
Kwa hiyo hii ikiwa ni habari kubwa sana, kumeibuka mijadala mingi yani. Kwa hiyo labda Faume, ujaribu kuangalia katika mabaraza mbalimbali huko mijadala, kama kuna mijadala miwili mitatu ambayo watu wameitoa, unaona kuna haja ya kuweza kuieleza hapa watazamaji wetu wakaisikiliza mijadala hiyo, basi itakuwa ni jambo zuri ili angalau watu waweze kupata picha kamili.
Na kama ambavyo umesema kwamba teknolojia ni miongoni mwa vitu ambavyo hatuwezi kuviepuka na tunatakiwa kuvipokea, lakini kuangalia ni kwa namna gani tutavitumia vizuri virahisishe baadhi ya mambo yetu. Tukija kwenye swala zima la dini kama ambavyo umezungumza hivi sasa, United Arab Emirates wao wameamua kwamba wataanza kutumia AI katika ufikishaji wa fatwa mbalimbali. Miongoni mwa mambo ambayo yameibua mijadala Msami ni pamoja na maswali watu wakijiuliza, hii mifumo ya artificial intelligence ama akili mnemba, akili unde, ni watu wanafidi taarifa. Baada ya watu kufidi taarifa, zile taarifa ndio ukisearch wewe unaweza kupata majibu kutokana na watu ambao wanakuwa wamefidi zile taarifa.
Inakuletea.
Sasa je, hizi taarifa tutakuwa na uhakika gani kama zitakuwa ni sahihi? Imekuwepo mijadala mingi, na miongoni mwa mijadala kuna sehemu ambayo mimi nipo, kuna mijadala imekuwepo, watu wakawa wanajaribu kufananisha wakati Google inakuja. Wakati Google imekuja, Google akaitwa Sheikh Google tena. Yaani mtu akawa haendi kumfuata shekhe kwa ajili ya kumuuliza kitu, lakini anauliza Google.
Ana Google.
Japo Google pia ni mfumo ambao kama huo hivi sasa wa AI, sema huo AI ime advanced kidogo.
AI ina maboresho kidogo.
Lakini wenyewe pia ulikuwa mtu yote anaweza akaenda akapeleka taarifa, akafidi taarifa na mtu baadaye akaenda akasearch. Lakini uhalisia ni kwamba bado tutawahitaji mashehe zetu kwa ajili ya kuthibitisha taarifa hizi. Kwa sababu kama tumesema mtu yote anaweza akaenda akaivisha taarifa ile AI ama akili mnemba, maana yake wakati mwingine unaweza ukapata taarifa isiyokuwa sahihi. Na uzuri wa hii AI, kwa mfano ChatGPT, mwisho kabisa chini baada ya kusearch kitu kikuletea majibu ya maswali yako, huwa inakwambia kwamba yenyewe inaweza ikafanya makosa, huwa inakwambia AI can make mistakes, verify for further information. Sawa, kwa maana thibitisha kwa taarifa nyingine zaidi. Kwa hiyo tuiamini kweli, tunaweza tukaitumia katika kuuliza baadhi ya vitu, lakini bado tutahitaji walimu wetu, bado tutahitaji mashehe kwa ajili ya kuthibitisha hilo. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaendesha mijadala hiyo aliandika kitu ambacho ningependa kukisoma hapa Msami. Alisema matumizi ya platform yoyote huwa na terms and conditions. Mfano ukiuliza ChatGPT inakupa jawabu lake na kusema ndio hicho nilichosema, ChatGPT can make mistakes, check important information. Tunarudi pale ilipoanza Google, aliitwa Sheikh Google, lakini haikuondoa nafasi ya mashehe, haikuweza kufanya hivyo. AI itakuwa shehe zaidi kulingana na taarifa zinazoweza kupatikana katika mitandao. Akaendelea kwa kusema kwamba AI ni chombo muhimu sana sasa na baadaye, kimeshatufikia. Si swala la kulikimbia, bali ni swala la kujua namna gani tunaweza tukatumia. Lakini akasema sio kila AI ni sawa na nyingine. Kuna AI katika design, katika matibabu, katika engineering na kadhalika. Cha muhimu ni kuwafunza na kujifunza kuitumia na kujua kuwa akili za kuambiwa changanya na za kwako. Wataalamu wa AI wanatuambia kuwa wenye kutumia AI watakuwa daima mbele ya wengine katika ujuzi wa mambo mengi kuliko wengine, na hili limeanza kujitokeza, tunaliona. Kubwa na la kuzingatia hapa Msami ni katika matumizi haya ya AI ni kuhakikisha ya kwamba tunathibitisha hizi taarifa.
Kuthibitisha, lakini pia kuna haja kubwa sana ya kuwa na matumizi sahihi. Unajua, kwa mfano kama tulivyotangulia kusema, AI inachofanya, kuna uwanja mkubwa wenye taarifa nyingi. Unapouliza swali, hasa katika hizi AI ambazo sio specific artificial intelligence. Yani kwa mfano kuna AI ameeleza mchangiaji ambao umeweza kusoma hapo ujumbe wake alivyochangia. Kuna AI ambazo zenyewe zipo, kwa mfano interior designs. Sawa, wenyewe wanafanya mapambo ya ndani, labda sebule yako unataka makochi kama hivi yawe na rangi gani, yaendane rangi vipi na pazia na nini hivyo. Zipo AI ambazo zenyewe zimejikita humo kwamba utapiga picha labda chumba chako kilivyo, alafu yenyewe itakutengenezea bwana kiwe hivi, na ukiangalia ni kile kile chumba chako, na unaweza ukapiga picha kwa vitu vyako hivyo hivyo ulivyokuwa navyo, ikakupangia vikakaa vizuri.
Zinakupa hizo.
Sawa.
Lakini kuna AI ambazo ni za jumla. Kwa mfano ChatGPT.
Ambayo ukauliza kitu chochote.
ChatGPT unauliza kitu chochote. Sasa ChatGPT inafanya vipi kazi? ChatGPT inaangalia kwenye publications, kwenye maandiko na mavitu yote yaliyowahi kuandikwa kuhusiana na hicho ulichokiuliza, inachakata kile taarifa za kile ulichokiuliza kutoka huko, inazikusanya, alafu ndio inafanyaje? Inakuletea.
Patia.
Sasa hapa ndio kuna swala la usahihi, na ndio maana yenyewe inakwambia ChatGPT ina uwezo wa kukosea. Kwa hiyo kama lolote unaweza ukauliza zaidi, kwa sababu inafahamu kwamba katika kuchukua kwake taarifa kuna kitu chochote ambacho inaweza kuchukua, yenyewe itachukua kwa misingi ya kile ulichouliza.
Kukosea.
Sasa mathalan kwenye fatwa bado kuna masuala ya mitazamo ya kimadhhab, sawa, kuna utofauti, kuna masuala ambayo hayo ndio ambayo tunazungumzia wanazuoni wamehtilafiana, umeshanielewa.
Bado kuna utofauti huo.
Kuna masuala mengi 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 sana.
Lakini kuna watu pia ambao Rajabu intentionally kabisa wanataka kupotosha ujumbe, wanataka kupotosha umma.
Yaani mtu anaweza akaingia intentionally akataka kupotoza.
Kwa hiyo mtu anaweza akafanya makusudi kabisa akaandika jambo ambalo si sawa, kwa sababu anajua kuna watu wataenda watatafuta taarifa kuhusiana na swala hilo.
Wataliuliza. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwanza mtumiaji lazima ajue ni kitu gani anakitumia. Kwa hiyo ili awe na tahadhari pia kwamba nauliza hapa. Ni sasa na wewe leo hii ujue kuna mwalimu ambaye kuna muda anakuwa akili kidogo anachanganyikiwa, alafu kuna muda anakuwa yuko sawa. Kwa hiyo hata wewe unapoenda kama unajua mwalimu ana sifa hizi kwamba kuna muda anaingia kwenye ukichaa, alafu kuna muda anakaa sawa, hata wewe utakapoenda, cha kwanza kabla ya kuuliza swali kwa mwalimu utataka kujiridhisha sasa hivi yuko katika muda sahihi au ndio yuko katika muda wake ambao anakuwa mwendawazimu.
Sasa hivi yuko sawa.
Kwa hiyo unaweza ukatumia mbinu nyingi. Kwanza kwanza kumsalimia, bana ticha vipi? Umeshanielewa? Ehe, sasa atakapokujibu tu tayari unajua ticha hapa yuko sawa, naweza nikamuuza.
Unajua sasa hizi yuko vizuri ama hayuko vizuri.
Kwa hiyo pia watumiaji wa hizi AI lazima wawe wana uelewa mkubwa kuhusu zenyewe AI ili ajue na kwenda kuiuliza AI swali. Kwa hiyo natakiwa swali langu niliweke vipi? Kwa mfano mtu anaweza, natolea mfano tu. Natolea mfano. Mtu anataka kuuliza swali, sawa bwana, la namna ya kutekeleza ibada ya swala ya dhuhuri. Swali simple hivyo. Namna ya kutekeleza ibada ya swala ya dhuhuri.
Ya vizuri.
Ukiandika hivi kwenye swala la utekelezaji wa ibada ya swala, watu wa Ahlus Sunna wal Jamaa na Mashia kuna utofauti katika utekelezaji wa ibada.
Kuna utofauti.
Kwa hiyo kama utakuwa umeandika moja kwa moja, itokee AI yenyewe ikueleze kwamba ibada ya swala inatofautiana katika utekelezaji kulingana na kundi hili na kundi hili na kundi hili.
Sasa wakati mwingine naweza sikwambie hivyo,
Kwa ambayo sasa inaweza ikakuletea taarifa ya utekelezaji wa ibada ile katika kundi ambalo sio kundi.
sio kundi lako.
Umeshanielewa? Kwa lazima pia mtumiaji ajue. Lakini pia kama alivyosema mchangiaji yule kwamba huyu anayetoa hizi taarifa kufeed huku lazima wawe ni mashehe.
Nadhani
Ndio utumikaji wa mashehe utakuja hapo kwamba lazima mashehe hawakwepeki kutumika, kwa sababu hapo lazima kwanza wahakiki hivi vitu, waone usawa wake, usahihi wake ukoje, vinafaa, alafu ndio twende. Na ndio maana sasa hivi ChatGPT kuna maswali ukiiuliza itakujibu mfaume, itakujibu. Lakini kwa nini wenzetu wa falme za Kiarabu wameona kuna haja ya kuanza kutumia hizi AI kutoa fatwa? Kwa sababu wameona kwamba kabla sisi hatujaweka mifumo sahihi, bado watu wanaweza wakatafuta fatwa na wakapewa.
Na kwa nini wamefanya hivyo Msama? Wamefanya hivyo pia kulisaidia kundi ambalo unajua sasa hizi vizazi vinatofautiana. Vizazi vya sasa hivi vingi sio vile tena vya kwenda kukaa chini kwa mwalimu madrasa viende vikasome.
Ndio hicho nasema
Wanatumia simu zao kwa ajili ya kupata taarifa na maarifa.
na maarifa na
Kwa hiyo ni rahisi sana wao kwenda kule. Lakini sasa kama pia sisi Waislamu hatutaweka taarifa zetu kule pia, taarifa sahihi, tutalipoteza hili kundi kwa sababu wataenda kule, watauliza, watapewa taarifa zisizokuwa sahihi.
taarifa sahihi kwa utaratibu sahihi. Naam.
Kwa hiyo ni muhimu na sisi twende huko ili kuwasaidia hili kundi ambalo litakuwa linapita linakwenda huko.
Limekuwa sahihi. Mfaume, hiyo ndiyo habari kubwa ambayo imeweza kutawala katika ulimwengu wa habari zinazohusu masuala ya Uislamu, na kama ambavyo tumeweza kueleza habari. Kwa hivyo mimi nadhani tungeangalia kama tukapata simu kutoka kwa watazamaji wetu ambao wamesikiliza hii habari, namna ambavyo tumeweza kuielezea hapa, na baadhi ya michango ya watu, mijadala ambayo imeibuka baada ya habari hii. Kama kuna mtazamaji ana lolote la kuchangia, basi wasaa ndio huu. Kwa kutumia nambari ya simu tutakayoiona kwenye runinga yako, tupigie simu tuelezee una lipi la kuzungumza kuhusiana na swala hili la mwelekeo wa kwenda kutumia akili mnembo AIs kwenye swala zima la utoaji wa fatwa kwenye masuala ya sheria ya Uislamu. Hilo ndilo kubwa ambalo lilikuwa limetawala sana katika anga ya habari, habari zinazohusu Uislamu. Kama una lolote, basi mlango uko wazi, karibu sana uweze kushiriki nasi, utueleze una mtazamo gani kuhusu hili, unaona mwelekeo utakuwaje? Je, ni sahihi au tujipange vipi kulielekea hilo? Mfaume, katika hii mijadala ambayo imeibuka baada ya habari hii kuwepo, mimi nafahamu mijadala ambayo ilikuwepo kabla ya akili mnembo haijaiva sana wakati imeanza, yani ambazo ndio tahadhari zile zile mashekhe walikuwa wanazitoa kuhusiana na swala la matumizi ya Google, kwa sababu watu walianza kutumia Google kwenye mwenendo huo kabla kuja hizi AIs.
Kabla haijaja
Mashekhe wengi walikuwa wanatoa tahadhari hiyo kwamba kwanza lazima ufahamu, unajua kwanza kuna hata ile site yenyewe unaokwenda
kwenda kuuliza
kuuliza, yani lazima uifahamu, lazima uijue site yenyewe ikoje, na hata utakapouliza, kwa sababu kitu kama Google ukiuliza inakuletea machapisho mengi kuhusu hiyo.
mengi, kuna ambayo ni sahihi na kuna ambayo si sahihi pia.
Kwa wakati unajua, yani ujue. Kwa mfano kuna research mimi nilikuwa nafanya, nilikuwa naandika research. Kwa hiyo wakati nampelekea supervisor wangu, sababu ilikuwa ni research ya kimasomo, wakati nampelekea supervisor wangu, alikuwa ananisupervise kwenye ile research, alinieleza, aliniambia usitumie Google ya kawaida hii, tumia Google ya academicians. Kwa akanipa link ya Google ya academicians, akaniambia ukitumia huku kwanza hutopoteza muda mwingi wa kusoma maandiko mpaka uweze kuangalia ni andiko linalofaa, ni andiko ambalo mimi naweza kuliopt. Maandiko mengi yaliyopo huku ni useful kwako, kwa hiyo utakuwa huna muda wa kupoteza.
Yaliyopo huku ni credible.
Sasa hali kadhalika inakuja katika uwanja huu, yaani hili ukilileta katika uwanja huu ndio unaweza kupata picha. Sasa bahati nzuri iwe muulizaji awe ni muulizaji ambao kidogo ana mwanga juu ya kile alichokiuliza, lakini kama ni muulizaji ambaye ameuliza moja kwa moja hajui chochote, ndio maana ameuliza, kidogo hapo kutakuwa na ukakasi.
Anafahamu, anauelewa. Msami, nitakuuliza hili swali na hili swali pengine tutalipeleka kwa mashehe zetu. Kuna haja sasa ya mashehe zetu kufungua ama kutengeneza website rasmi kwa ajili ya maswali ama fatwa za kidini kama ambavyo hivi sasa tunaona engineers wametengeneza nani AI zao ambazo specific kwa ajili ya masuala hayo.
Hizi AI ambazo ziko specific kwa ajili ya jambo fulani.
Kuna haja sasa mashehe zetu maulama wakae chini watengeneze mifumo sehemu ambayo mtu akiwa na swali lolote kuhusiana na masuala ya dini anaweza akaenda akauliza moja kwa moja, kwa sababu kuuliza kila sehemu inaweza ikaleta changamoto pia. Kuna haja ya kufanya hivyo, unaona?
Haja kufanya hivyo ipo kubwa. Tumesema teknolojia tunayo, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya ni teknolojia rahisi. Unajua, tunapozungumzia teknolojia rahisi, Mfaume, haimgharimu mtu gharama kubwa kuweza kuiendea kuitumia ile teknolojia.
Bando lake tu
Ni bando lake na pengine device ambayo kifaa anachotumia, kama ni simu yake ya mkononi, tablet au nini, ni kiasi tu cha kuandika. Sasa kudhibiti kwamba mtu ambaye tayari ana kifaa, ambaye tayari ana hii teknolojia, uwezo wa kutumia anao, kudhibiti kwamba bwana usitumie kwa sura hiyo, inaweza ujumbe wetu huu wa kudhibiti, kuwakanya watu msitumie kutafuta fatwa huko.
wasitumie, ndo wakaenda kutumia zaidi.
Kwanza unaweza usifike kwa watu wote, lakini pili unaweza ukawa ndo chachu. Kwa nini?
Watu wakaenda kusearch zaidi.
Kwa sababu binadamu wana haiba hiyo pia ya kwamba kwa nini nimezuiliwa exactly.
Curiosity, kwa nini nimezuiwa nisifanye?
Inaweza ikawa ndio chachu ya mtu kutaka kwenda huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vizuri teknolojia kwa ilipofikia kwa zama tulizonazo sisi pia kama jamii hatutakiwi kuikimbia. Yaani tunatakiwa tuivae, changamoto zake tuzivae, tuendelee nayo, tuipeleke kulingana na mazingira yetu, kwa sababu Teknolojia ni kitu ambacho unakiongoza pia, sio kwamba kinatuongoza tu, sio kitu ambacho kimekuja kwa njia moja chenyewe kituongoze tu kutupeleka.
Na nadhani kubwa zaidi Msame, tuondoke na hilo teknolojia sisi tuiongoze, tusiifanye yenyewe ndio ituongoze sisi, tutapotea.
Tuiongoze, hilo ndio jambo la msingi, ituongoze exactly.
Mtazamaji, asante. Kwa sasa tutakwenda kupata mapumziko mafupi sana, kisha tutarejea kuendelea kuwa na wewe, na baada ya kurejea hapa tutakuwa na mgeni ambaye liko jambo mahususi na jambo kubwa sana ambalo linakuhusu wewe kama Muislamu. Tutakuja kulizungumza hapa kwa kina kabisa tukiwa na mgeni wetu. Usiondoke, usikae mbali na sisi. Hii ni Asubuhi Njema, tutarejea baada ya dakika chache.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Africa TV. Kama ndo kwanza umejiunga nasi, kipindi hewani hivi sasa ni Asubuhi Njema, na alhamdulillah tumekwisha ianza salama na tumekwisha kamilisha vipengele viwili kwa maana ya andiko na habari, kote tumepita huko, na hivi sasa tunakukaribisha ambapo tunaungana na mgeni wetu kwa ajili ya kuzungumza miongoni mwa vitu ambavyo sisi kama Waislamu tumekuwa hatuvipi kipaumbele, hasa linapokuja swala zima la elimu. Tumechagua upande wa kuupa kipaumbele zaidi kuliko upande mwingine. Tutazungumza hilo na Sheikh Al-Hidhiri Yusuf Seve ambaye yeye ni mwalimu wa madrasa kama ambavyo atajitambulisha hapa, lakini pia tutakuja kuangalia swala zima la hali duni za walimu wa madrasa, hali ambayo wanapitia walimu wa dini. Walimu wa dini hawapewi kipaumbele. Wazazi hivi sasa wako tayari kulipa mapesa mengi sana ili watoto wakasome shule nzuri, lakini wazazi hawako tayari kulipa pesa nzuri ama kuwawezesha walimu wa madrasa. Hizo na changamoto nyingine kama hizo tutazungumza hapa tukiwa na Sheikh Al-Hidhiri na akituambia nini hasa kinatakiwa kufanyika na kwa nini kumekuwa na utamaduni kama huo. Sheikh, karibu sana.
Shukran sana.
Vipi hali Sheikh?
Namshukuru Allah, alhamdulillah. Habari za nipo imara kabisa.
Uko vizuri? Alhamdulillah. Karibu sana. Nimemjuza mtazamaji ya kwamba tunakwenda kuzungumza kuhusiana na hali duni ya walimu wa madrasa. Labda tungeanza mwanzo kabisa katika kuelezea hii, kwa Kwa nini umeonekana kama ni utamaduni kwamba walimu wa madrasa ni watu ambao wamepewa daraja la chini sana?
Kwanza nakushukuruni sana katika kunialika kipindi hiki. Alhamdulillah, tutabadilishana mawazo. Kiuhalisia ni kwamba swala hili sio jipya, ni swala tumelirithi, limetokea mbali huko. Zipo sababu kadhaa zinazopelekea hivyo.
Ndio.
Sasa labda tungepitia hizo sababu haraka haraka, tunaweza tukapata taswira kwa nini hali ikajengeka hivi, ikawa ni utamaduni,
Mm. Mm.
Maana yake kuna chanzo ambacho kimepelekea haya yote yatokee,
limekuwa ni jambo sasa.
Mm.
ambacho
Ni kwamba chanzo kina taswira mbili.
Naam.
Kuna upande mmoja unachangiwa na sisi walimu wa madrasa, na upande mwingine ni upande wa nje ya tasnia. Ama kuhusiana na mchango wa ndani ya tasnia, sisi walimu wa madrasa, ni kwamba walio wengi wenye kuingia kwenye uwanja wa tasnia yetu ni wameingia bila maandalizi.
Mm. Mm.
bila maandalizi
Hilo la kwanza. La pili, hata baada ya wao kuingia kwenye tasnia hawakujituma kutaka kuongeza maarifa, sababu wanaingia kwenye tasnia wanakuja kukuta kwamba kweli hawakidhi vigezo, lakini sasa huo moyo wa kwenda kujiendeleza pia hawana.
Maarifa. Mm.
hawana
Jambo jingine, tuna changamoto za zama kubadilika,
kubadilika.
teknolojia. Pia watu hawapo tayari kujipanga waendane na zama.
Nazama
Yaani mwalimu wa madrasa akikutwa sehemu aonekane kwamba kweli huyu ni wa zama zetu, sio wa zama zile.
kwa zama zetu.
Umenipata? Na jambo jingine linalochangia uduni wa madrasa ni kweli tunatarajia kwamba kupitia kazi tunazozifanya ndio hali iwe juu, lakini kuna jambo jingine la elimu ya fedha.
Ya fedha. Mwalimu, ni kukatisha kidogo, tutarejea baada ya dakika chache.
Naam. Naam.
Baada ya dakika chache tutarejea kwa ajili ya kuendeleza kulizungumza hili ambalo tunalizungumza hivi sasa.
Naam.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Maji, karibu tena. Kama ndo kwanza umejiunga nasi, tunaendelea na Asubuhi Njema, na kama ambavyo nilikutambulisha pale awali, tunaye Sheikh Alhidhiri hapa. Tunazungumza kuhusiana na hali duni ya walimu wa madrasa, na mwalimu alikuwa ameanza kuelezea changamoto kipi hasa kimepelekea mpaka kuonekana kuwa ni utamaduni wa walimu wa madrasa kupewa hadhi ya chini. Mwalimu, kama hutojali, tungerudia kidogo vile vyanzo ambavyo ulikuwa umeanza kuvizungumza pale awali.
Asante sana. Nilikuwa nimeashiria kwamba swala hili limechangiwa ndani yetu ya mfumo wa tasnia na nje ya mfumo wa tasnia. Nikisema ndani ya mfumo wa tasnia nakusudia mimi kama mwalimu wa madrasa nina mchango fulani katika hali zetu kuwa hivi. Ndio nikawa nimeashiria jambo la kwanza ni kwamba wengi, baadhi tena ni wengi sana, tumeingia katika tasnia bila kuwa na maandalizi ya kutosha kuhusiana na hili jambo la madrasa.
Ya kutosha.
La pili, hatukuwa na moyo hata baada ya hapo kuingia kwenye tasnia tukakuta hizo changamoto kwamba uwezo wetu ni mdogo, hata kujiendeleza hatujiendelezi. Sababu utamkuta mtu ameingia na zaidi ya mwaka mmoja mitano, hali ni ile ile aliyoanza nayo. Jambo jingine ni changamoto za zama, kubadilika kwa zama. Dunia sasa hivi ina mabadiliko, lazima mwalimu wa madrasa naye aendane na mabadiliko, ingawa pia mtu anaweza kanielewa tofauti na hili ambalo nalikusudia. Jambo la nne ni swala la kutokuwa na maarifa ya swala la fedha.
Sasa labda kwa upande wenu nyewe wenyewe, kabla hatujaja kwenye upande mwingine ambao ni kinakuwa kama ni kisababishi ambacho kimetoka nje, nyewe wenyewe ndani binafsi, nini mnatakiwa kufanya ili kuondoa hili swala?
Kwa kweli mtangazaji, swala la kufanya kwanza tuhamasishane, tutambue kwamba kwa watu wengine tatizo kuwepo huwa wanaona kwamba sio tatizo, kwa kuwa sio tatizo lao. Ndio maana kwa nini nikakueleza hivyo? Sababu hali ya mwalimu wa madrasa anaweza kwa njiani akaonekana kwamba leo kidogo haijambo, lakini uje usikie tu kafiwa na mtu nje ya kituo chake cha kazi, patahitaji gharama, anashindwa yeye mwenyewe aumwe, anashindwa.
Gharama
Ili swala la watu kuumwa na kufanya nini. Kwa hiyo inabidi watu wajaribu kuelewa kwamba tatizo letu la walimu, tatizo la madrasa ni letu sisi walimu wa madrasa. Kwa hiyo tusisubirie mtu mwingine kuja kututengenezea. Tukifanya hivyo tutakaa makini. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa anatizama changamoto binafsi zake ni zipi, akaziendea mbio kutaka kuboresha hali. Atapofanya hivyo na mwingine ataona na mwingine ataona, itafika wakati watu watakaa sehemu wakaona kwamba sasa hivi kila mmoja amejaribu kutengeneza changamoto zake binafsi, sasa tutizame changamoto zinazokutusanya sote.
sote kwa pamoja.
Sasa kuna haja ya watu kufikiria hayo, na kufikiria hayo watu wawe na vyombo. Sasa hivi vyombo vinaanzishwa, ingawa bahati mbaya pia vinaanzishwa na watu ambao sio walimu wa madrasa.
Tumesikia mwalimu, pia kuna umoja wa walimu wa madrasa,
Umoja sio mmoja, ni vyombo vingi. Chombo cha juzi UMATA kinaitwa, kimeanzishwa karibu miezi 18 iliyopita. Na kabla ya hapo kulikuwa na vyombo vingine, kuna UMADARE, sijui kuna vyombo vipo vingi. Sasa kwa nini mpaka leo, pamoja na kuweko vyombo, kwa nini mpaka leo hali inaendelea kuwa duni? Ni kwa kuwa wenye kuja na vyombo huwa wanakuwa na ajenda zao, ambazo hizi ajenda zinaweza zisituhudumie moja kwa moja, sababu wengi wao wenye kusimamia hivi vyombo hawapo hata kwenye tasnia, sio walimu.
sio walimu wa madrasa.
Kwa hiyo ndio kuna ajenda ambazo zitakuwa za kijamii zitatusaidia, lakini ajenda binafsi ya mtu kama mtu, mwalimu kama mwalimu bado. Sababu mbali hata na hivi vyombo ambavyo vimenasibishwa moja kwa moja na walimu, kuna taasisi ambazo taasisi hizo zimemiliki misikiti, na misikiti hiyo ina madrasa. Still hizi taasisi hazikukidhi haja, sababu wana ajenda zao nyingine ambazo sio hadhi ya mwalimu wa madrasa.
Mwalimu, kabla sijampa nafasi mwenzangu Msami kwa ajili ya kuuliza swali, nini tunaweza tukafanya ili elimu ya dini ikapata thamani kama ambavyo inapata thamani elimu ya sekula?
Naam.
Nini tunatakiwa kufanya?
La kwanza, inabidi mwalimu wa madrasa atambue kwamba elimu ya madrasa ni elimu kama elimu nyinginezo. Akijua hilo, anaweza yeye mwenyewe kwanza kufanya mabadiliko binafsi. Sababu hizi elimu nyinginezo hawaingii kwa kuingia kiolela, wanaingia kwa maandalizi halisi. Kwa hiyo liliyokuweko, mtu atayeingia kwenye tasnia aingie kwenye tasnia baada ya kujiandaa vizuri. Halafu hawa walio kwenye tasnia wajaribu kuwa na chombo rasmi cha kuwakilisha shida zao, sio shida za kijamii ambazo zinazotaka kutatuliwa na madrasa, bali shida za walimu wa madrasa ambazo tunatarajia wanajamii wafanye nini? Wazitatue.
Shekhe, umezungumzia katika mambo manne au matano ambayo ulizungumza mwanzo kuwa ndio mambo yametufikisha hapa tulipofika, kufikia hatua kuwa na hali duni sana kwa mwalimu wa madrasa. Miongoni mwao umetaja kuhusiana na watu ambao wameingia kwenye tasnia lakini hawana vigezo vya kuwa wana tasnia. Unadhani nini kimetufikisha kuwa na hali hii ya kwamba mtu anaingia katika tasnia fulani lakini si mwanataaluma wa tasnia husika? Kwa sababu miongoni mwa maeneo nyeti sana ni eneo la sekta ya elimu. Tunafahamu, hatujawahi kuona, haiwezekani wala haingii akilini leo hii mtu akurupuka anapokurupuka amue kuingia akasema yeye tabibu na watu wakaja kwa ajili ya kupata tiba. Umeshanielewa? Yani unakuta ni ngumu sana, yani ni nadra sana aje mtu aseme mimi ni tabibu na watu wajae kupata tiba. Ukilinganisha huku wamekuja walimu wa madrasa ambao kwa mfano umetolea mfano hapo kwamba si hawana vigezo vya kuwa walimu wa madrasa, lakini kwa bahati mbaya wamepelekewa watoto. Kwa hiyo kile yani hali ya kimazingira inawathibitisha kuwa wao ni walimu wa madrasa kwa sababu tayari wana wale watoto. Tumefikaje huku kiasi kwamba mtu ambaye si mwanataaluma hana vigezo akafikia hatua ya kujivika ile kofia na jamii ikampokea ikampelekea watu kwa ajili ya kwenda kuwafundisha?
Katika haya unaotaka tuelezee, tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatoka nje ya mfumo. Sababu huyu kabla ya kuletewa mtoto alikuwa yupo peke yake, na mtoto anapompokea ina maana anatoka nje ya mfumo.
Nje ya mfumo
Tatizo lililokuweko ndani ya jamii, watu hawathamini elimu ya dini.
ya dini
Kwa hiyo wanapeleka watoto madrasa kimazoea.
tumezoea.
Watoto wote umri huu wanaenda madrasa na wakwangu aende. Kwa hiyo ikiwa hali ndio hii, hawezi akachagua madrasa ipi atakayompeleka mtoto.
Madarasa gani mtoto
Kwa hiyo kanjanja akianzisha madrasa ubavuni kwa nyumbani kwake tayari anamleta.
watu watapata watoto.
Kinyume na nini? Na sisi ni elimu ya shule, watu wanaithamini, wanajua baada ya hapa pengine linaweza likawa jambo fulani. Kwa hiyo
Sasa lazima achukue hatua za makusudi kujua wapi nampeleka mtoto.
za kimakusudi, bali anatembea masafa kumpeleka mtoto.
Kumpeleka mtoto
Huwezi ukaamini kuna watoto wanaishi Chanika waje wakasoma hapa mjini.
mjini.
Ukimuuliza watoka Chanika muda gani, anakueleza kuanzia saa 10 nimeshanyanyuka.
Mwalimu, labda pengine kuna haja sasa kama ambavyo sehemu nyingine vinafanyika vigezo kabla ya jambo halijaanzishwa, kwa mfano shule, ili shule iweze kufunguliwa lazima iwe na usajili na iwe na taratibu za kisheria za kufuata. Kuna haja sasa katika hizi umoja mbalimbali ambazo zilizopo za walimu wa madrasa vianzishwe sheria na hata vigezo vya kwamba madrasa isianzishwe mpaka iweze kukidhi vigezo hivi. Kuna haja ya kufika huko,
Haja ni kubwa, bali jumuiya yetu iliyoanza hivi karibuni nilitarajia kwamba moja ya dira itakuwa ni hiyo, ni kufanya gap analysis, sababu taasisi ya mwisho kabisa kuundwa kwa ajili ya na kunasibishwa na madrasa na walimu wa madrasa wanatambua vizuri kwamba taasisi zilikuweko kabla taasisi yenyewe kuja.
Wenzetu walishindwa nini?
Wameshindwa wapi? Wapi tuboreshe? Sasa hili ndio mimi binafsi nilitarajia liwe ndio tunaloliendea, lakini njia zimekuwa ni zile zile za waliotangulia, na tutaendelea kubaki kule kule.
maanake tuendelea kubaki kule kule.
Kwa hiyo inabidi si vizuri watu kuanzisha taasisi nyingi, haina haja hiyo, lakini kutokana na hizi gaps analysis hakuna budi ila watu wajaribu kutizama Gap ambayo watajaribu kutizama kuanzisha chombo rasmi kwa ajili ya kushughulikia hivyo vigezo. Nani anaanzisha madrasa? Ana vigezo gani?
Aidhinishwe.
Aidhinishwe ikibidi. Aidhinishwe ikibidi. BAKWATA yupo, ilikuwa alifanya hili, sijui umenipata. BAKWATA aliwahi kuja, watu wasajili, watu wamesajili, lakini baada ya usajili nini kinafuatia? Sababu anaweza kasajili mtu, baada ya kusajili ukapiga hata miaka 10 hawajapatapo kuja kufanyia ziara. Walikuwa na lengo gani katika swala la kusema watu wasajili? Sijui umenipata. Mbali na BAKWATA zipo taasisi nyinginezo ambazo sio BAKWATA. Mwenendo ni ule ule tu kwamba watu hata na kigezo cha taasisi unaona inamchukua mwalimu, lakini mwalimu hakidhi vigezo.
Lakini
Kwa hiyo haja ipo ya vigezo.
Hili la kutokuwepo na vigezo labda na walimu kutokuthibitishwa ndio limepelekea kuwepo na hizi changamoto za walimu wa madrasa kuonekana pia wao pia hawako sawa kimaadili, kwa sababu hivi sasa tumekuwa tukisikia taarifa mbalimbali ya kwamba kuna shutuma zipo za kimaadili na wanatupiwa walimu wa madrasa, na hata wazazi wamekuwa wakisema wakati mwingine tunaogopa kupeleka watoto wetu madrasa kwa sababu hata hao walimu wa madrasa pia na wenyewe hawako sawa, hatuwaamini.
hatuamini, watoto hawako salama.
Watoto hawako salama.
Wanachokizungumza kwa upande mmoja kinaweza kikawa kina uhalisia, lakini walio wengi wasiopeleka watoto madrasa ni kisingizio, sababu sio madrasa zote ndio zilivyo.
Kisingizio.
Mimi nazijua madrasa ambazo kwamba hata zinawasomesha wafanyakazi serikalini, wanasoma kwa njia ya mtandao, sijui umenipata. Sasa ikiwa hoja ni kwamba walimu wa madrasa, ndiyo tuhuma zimekuwa ni nyingi, na nyingine sio tuhuma tena, ni
Zimethibitika, lakini ndio
Thibitisho.
uhalisia,
inawezekana ikawa imeangukia kwa wale ambao tulitangulia kuwazungumza kwamba ni watu ambao hawana vigezo, lakini wameingia
ndio
Mtu kaamua tu kuanzisha madrasa nyumbani kwake, ameanzisha
kwenye taaluma.
tayari.
madrasa.
Hilo ndio tatizo. Sasa udhibiti ukiwepo, wa madrasa inaanzishwa kwanza kabla ya walimu, sababu wakidhibiti uanzishaji wa madrasa automatically uchukuzi wa walimu wa madrasa utajiseti.
Mwalimu ulizungumza kuwa kuna mambo makubwa mawili. Ulizungumza kuna mambo yanayohusu walimu wenyewe, lakini kuna mambo ambayo yako nje ya walimu. Twende sasa tukafahamu mambo ambayo yako nje ya walimu yamepelekea sisi au jamii kuwa na hali hii, walimu kuwa na hali duni.
Mambo yanayopelekea hilo la walimu wa madrasa kuwa kama walivyo sasa hivi katika kutoka nje ya mfumo ni utamaduni wa watu kuona kwamba elimu ya madrasa ni haikustahiki kugharimiwa, haikustahiki kugharimiwa, sababu wapo walimu mimi nawajua, wamesoma, wamekidhi vigezo, lakini swala lilopelekea wasiingie kusomesha ni ajili ya kuona kwamba nitapokwenda kujipinda pale nina majukumu
Kugharamiwa
Nyumbani.
nyumbani.
na familia na
Unaona? Kwa hiyo watu wakaona bora waende Kariakoo, bora waende wafanye nini, na wachache waliokuweko kule basi wapo kule kimuhanga.
hali
Kwa hiyo hilo la kwanza, yani linamhusu mzazi wa mtoto.
mtu
La pili, mfumo wa jamii ulivyotengenezwa. Hata hizo binafsi ya taasisi za kidini ni taasisi chache zinazojali mwalimu wa madrasa, zinazomjali shekh.
Mwalimu.
Sababu sio ajabu shekhe akitoka kituoni kwake aenda Kariakoo akakuta wamembadilisha, hana nini,
wambadilisha
Ana mkataba
mkataba, na shekhe anaingia asiulize hata haki zake.
haki zake.
Umenipata? Na bahati mbaya sehemu alikoingia sio pa mjomba wake, sio pa baba kwamba atamjali, lakini wapo wengine ambao wameingia maeneo ndio nyumbani.
atamjali,
Kwa hiyo huyo hana wasi.
hana wasiwasi, yupo nyumbani
Jambo jingine ambalo mimi nitaloliomba taasisi za kijamii zinazoshughulikia masuala ya dini wafanye mbinu maalum kuongea na serikali.
ya dini.
Hatukatai serikali haina dini kwa Tanzania, lakini isisahaulike kwamba yeyote atayempuuza mwalimu wa dini, na kusudia nini? Kwa kuwa serikali haina dini, iwe upande wa Waislamu au upande wa nini, Wa Wakristo.
Sio Islam.
Yaani yeyote atayepuuza hadhi ya mwalimu wa dini ajue tayari kwamba analiandaa taifa lisilokuwa na maadili.
Na maadili.
Upande wa wenzetu kule wamejipanga, ila upande wetu huu, mbona juzi tulikuwa na kamishna wa elimu hapo nani kwenye ukumbi wa Mfalme, sijui kama mlikuweko nyinyi, tulikuweko hapo, alikuja aliitwa, sijui unaona jambo lipi litalozuia afatwe pia waziri wa elimu, hata kama hawatorasmisha, wamenipata, lakini wakamueleza kwamba hawa wana mchango katika kutengeneza raia wema miongoni mwa raia wenu wa nchi hii
Wa elimu. Tulikuwa. Wa elimu. Raia.
Waislamu.
Waislamu. Sasa wakajaribu kutizama vipi watabalance pande mbili, pamoja na kwamba wenye ombi ni upande mmoja.
Pande zote ndio. Ni upande mmoja.
Kwa hiyo wakabalance pande mbili ili isionekane kwamba kuna jambo wengine wamepuuzwa.
Wamepo.
Kwa hiyo serikali ikishirikiana na taasisi za kijamii jambo litatatuka. Namshukuru Rais Mwinyi, ndio rais wa kwanza nchi hii kuzungumzia swala la walimu wa madrasa. Na kusudia Mwinyi mdogo anayetawala sasa hivi, lakini ni upande wa visiwani.
Mwenye mtoto Zanzibar.
Kule wameweka udhibiti, mwalimu ana leseni, mwalimu wa madrasa ana leseni. Iwe upo chini ya taasisi, upo chini ya taasisi, wewe madamu unajinasibisha na mwalimu kwamba wewe ni mwalimu wa madrasa, lazima uende uchukue leseni, wanayo leseni.
Lazima unaeleza.
Sawa. Sasa amelifanya hilo upande wa visiwani. Sawa, mfumo walivyojaribu ku reset mfumo wa elimu Tanzania, tumepata fursa, na fursa ni kwa wote, watu wasije wakafikiria ni Waislamu peke yao.
Peke yao.
Swala la nini? La kusomeshwa Arabic. Na sasa hivi wameajiri mwalimu wa dini.
Mwalimu.
Sasa lililobaki, na waomba wazazi wajaribu kuweka pressure kwa wakuu wa shule, sababu serikali amesharasmisha, lakini sasa walimu wakuu wa shule wameogopa kuingiza, sababu hawana kwanza ndani ya system ya walimu wa ajira hakuna mwenye
Washua. Mwenye vigezo.
Hakuna mwenye vigezo.
vigezo. Nimesema hiyo kwa nini? Sababu mimi mwanangu anasoma shule ambayo kwamba kuna mwalimu ni Mzanzibari na amemaliza chuo kikuu cha Kiislamu, ina maana yeye ana vigezo.
Kiislamu. Ana vigezo anafunza.
Wamemhamisha moja kwa moja asisomeshe masomo yale aliyokuwa akisomesha, anasomesha mwalimu masomo mawili, Arabic na Islamic.
Alisomesha Mwanza, somesha ya masomo ya Arabic na Islamic knowledge.
Islamic okay.
Unaona? Na yeye wakati alivyoanza ananijua kwamba mimi mwalimu wa madrasa, alikuwa akinishauri akisema ili, nikamweleza jambo linawezekana, akasema lakini tatizo wanafunzi ni
No.
Wachache.
wachache. Nikamuuliza sasa utizame ni kadri gani linaweza likaathiri, lakini akaongea na mwalimu pamoja na uchache, mwalimu amepasisha mwalimu mkuu, wanasoma, wamemnyang'anya masomo mengine, amebaki na masomo haya mawili. Kwa hiyo ina maana shule nyinginezo wanaweza wakafanya hivi. Wakifanya hivi tayari tunaanza kupata hadhi. Tutapata hadhi kivipi? Wale makanjanja waliokuwa wakitoka mtaani kuja kusomesha mashuleni
Mashuleni.
Mashallah.
hawatopata tena fursa, watakuwa ni wale wale.
Hawatoingia.
Kwa hiyo hii hadhi, mwalimu akiingia kwenye ukumbi wa walimu wa shule, naye anaingia kama mwalimu wa mwalimu wa elimu ya
Kwa sure. Madrasa.
Ya dini.
Ya dini.
dini, tutaanza kupata hadhi mitaani. Ingawa kutakuwa kuna changamoto nyingine ambayo itatokeza, kwa bado itabaki mitaani.
Mtaani.
Sasa pengine watu wajaribu kusaidiana na hawa ambao tayari wapo kwenye ajira kwenye mashule, sijui umenipata.
Kwenye masomo.
Sababu wakiwatumia hata hawa walimu wa madrasa wanawalainisha wanafunzi, hata wakifika kule kazi ni chache, ni ndogo.
Chache.
Kama huyu mwalimu ninayemwelezea, wanafunzi wake 60% ya wanafunzi anaowasomesha wamelainika, sababu wametoka sehemu ambao kwamba msingi mzuri, sijui umenipata.
Wamepata msingi mzuri.
Kwa hiyo serikali akishirikiana na jamii, mimi naamini swala hili la madrasa litafanya nini? Litakaa sawa. Ingawa kuna changamoto pia serikali kushirikiana na jamii kuhusiana na swala la nini? La madrasa.
Madrasa.
Sababu gani? Walimu sisi hatuna Vyeti vya elimu vya taaluma.
Hakuna vyeti vya taaluma. Na hilo pia ndio nilikuwa nataka kuzungumza swala zima la walimu wa dini ya Kiislamu mashuleni. Niliwahi kufanya mazungumzo hapa na ile taasisi ambayo inasimamia hawa walimu mashuleni. Nimesahau jina kidogo, lakini miongoni mwa changamoto ambayo ilionekana kubwa ipo ni kwamba wanashindwa kupata ajira moja kwa moja kwa sababu hawana vyeti vya taaluma, na ili upate ajira walau serikalini, walau uwe na cheti cha kumaliza form 4. Walimu wengi wa madrasa wanaonekana wanakosa hivyo vyeti. Hili mwalimu limekaaje, lakini tunalitatua vipi ili kuwafanya hawa walimu sasa waingie kwenye mfumo rasmi zaidi, walimu wa madrasa?
Tutapoliongelea hivi pia kuna upande mwingine, sababu tujaribu kumurika hali nzima ya kubadili hadhi ya mwalimu.
Ya mwalimu.
Kwa kweli walimu wetu inabidi tuwashajihishe. Mimi binafsi nimeondoka ondoka kisekula na nimekuwa nikijaribu jaribu kuwashawishi wenzangu huku pia waingie.
Waingie.
Mimi ni mwanafunzi wa Sudani. Kuna baadhi ya wenzetu ambao walitokea kwenye mfumo wa madrasa moja kwa moja. Kuna baadhi ya wenzetu huko huko Sudani walikuwa wameanza kusoma mitaala ya shule. Mtu akija huku Tanzania likizo, anachukua na vitabu vya shule kabisa.
Sure. Yeah, sure.
Watu wametoka kule na level ya form 3. Akifika hapa ni juhudi zake kwenda kujiendeleza, aende afanye form 4.
Four, four.
Kwa hiyo tumejaribu kuwa tukifanya hivyo, lakini pia fursa imekuja. Kuna swala la Safina. Ingawa mimi binafsi sijatizama mtaala wa Safina.
Sasa
Upo mtaala wa Safina ambao ni mtaala ambao sio rasmi, lakini wanawaandaa walimu waende wafanye nini? Mitihani ya serikali. Watu wangejiunga huko, pamoja na kwamba mimi bado mtaala
uje ufahamu vizuri.
sijaufahamu upoje, lakini kuwepo huko.
Upo.
Kwa hiyo ni kuondoa hiyo changamoto. Sasa kuhusiana na hata kama wataenda kule, bado tutaendelea kuwa na mapungufu, sababu hadhi ya mwalimu ndio itizamo.
Nguvu.
Mtu anaweza kawa na elimu na hadhi kaendelea kuwa duni. Sijui umenipata. Kwa hiyo hawa walimu wakae watizame vizuri na wajiaminishe kwamba tatizo lao wao sio tatizo la kijamii, pamoja na kwamba wao ndio wanahudumia jamii.
Jamii.
Sasa watizame namna ya kupambana ili tatizo lao la hadhi ya mwalimu wa madrasa likae sawa.
Ikae sawa.
Kuna tatizo pia za hizi taasisi. Taasisi zilizokuweko zimekuwa na taasubu. Yaani wakiona kwamba mtu anakuja na utatuzi wa gap ambayo sio ile walioichukua wao, gap analysis, wanaanza propaganda za kuhujumu.
Wanaichukua.
Hilo ndio tatizo.
Manake kumekuwa kama na ushindani baina ya taasisi
Ushindani wa hali ya juu. Wanashindwa kuelewa kwamba gaps walizoamua kuzichukua, hata tujalie kwamba tayari wamechukua zote kwenda kuzitatulia, kuzichukulia, kuzitafutia ufumbuzi, watambue kwamba kadri siku zinavyoenda ndivyo gaps nyingine zitafanya nini?
hizo
Nadhani
Zitadhihiri, sababu katika kutatua changamoto huzuka changamoto nyingine.
nyingine
Sasa ina haja gani watu wawe wanaona kwamba wale wanaoanza kuashiria kwamba kuna gap inabidi itafutiwe ufumbuzi waonekane kwamba ni changamoto kwa project zao?
tatizo.
Na ndio maana nikawa nafikiria kwamba yawezekana hizi taasisi zinakuwa zinaanzishwa na ajenda
tofauti.
Tofauti.
tofauti. Naweza nikatoa mfano.
Ndio.
Kuna mfano wa taasisi inaitwa Tambro. Taasisi ya Tambro ni taasisi ya maajabu. Kwa nini nikakueleza ni ya maajabu? Ilipata wafadhili waliokuja wakabisha hodi Tambro, lakini walisema sisi tunataka kujenga misikiti. Tambro akatizama katika vision iliyoanzishwa Tambro, hawakulenga swala la kujenga misikiti na kuchimba visima. Walilenga kupush elimu upande wa walimu wa dini, upande wa viongozi wa dini, ingawa wanapata changamoto kukutana na hao viongozi wa dini, sababu kuna daraja kubwa na ukuta umejengwa baina ya mwalimu, hata kama amesoma vizuri sekula au amesoma vizuri dini,
Mwalimu
Dini.
pana ukuta mkubwa. Nini changamoto au ushindani, ukinzani wa nini, wa mtaala.
na mtaalamu.
Kwa hiyo wale waliwahi kuja kupigishwa hodi, baada ya kupigishwa hodi wakasema hapana, sisi tunashukuru kwa hii tenda ambayo mnatuletea. Hii tenda kuna watu wengine ambao wanaishughulikia.
Tamro akawabeba mguu mosi mguu pili kuwapeleka katika taasisi inayoshughulika nayo. Kwa nini watu wasichukue mfano hapo?
Mashallah.
Ambayo ni ngumu wakati mwingine kwa taasisi nyingi kufanya hivyo.
Ni ngumu kufanyika taasisi zetu.
Ngumu ngumu, na inaweza isiwezekane, lakini Tamro mbona amelifanya?
Isiwezekana.
Kwa hiyo na hizi taasisi zilizokuweko zilizoegemezwa kwa walimu wa madrasa watambue gaps zipo. Kwa hiyo kuna haja ya taasisi nyingi kuwepo, lakini taasisi hizi, uwepo wa taasisi nyingi kuwepo, isiwe taasisi inaanzishwa inafuata mkondo ule ule ule. Gaps zipo nyingi. Kwa hiyo ingebidi watu wafanye hivyo.
Naam, mwalimu asante, tumefafanua vizuri na muda wetu pia unatukimbia sana. Labda kabla sijampa mwenzangu nafasi ya kumalizia swali lake la mwisho, mimi ningetaka kufahamu hapa mwalimu, inawezekana mtu akasoma vizuri kabisa sekula na akawa mwalimu wa dini mzuri, kwa sababu imekuwepo dhana ama nadharia ya kwamba ukisoma vizuri kwa mfano sekula, ukija huku kwenye dini wewe utakuwa umepotea. Kwa hiyo unatakiwa watu wengi ndio maana wanawekeza zaidi nguvu kwenye sekula kuliko kwenye dini.
Hii changamoto tulipandikizwa. Ukirejea kwenye historia ya East Africa, Waislamu walikuwa na changamoto. Sio wao ndio walianzisha shule. Shule zilianzishwa na watu wengine.
Cha watu wengine
Kwa hiyo kwenda kujoin shule kulikuwa kuna changamoto kwa Waislamu. Kwa Waislamu, isiwe hivi, isiwe hivi. Sasa huyu ametoka katika jamii yake, kajengwa ni hivi ni hivi, akifika kule isiwe hivi. Wakaona kwamba tunusuru bora shari ndogo kuliko shari kamili. Wakaona wasiende kwenye mashule. Walipokuwa hawakwenda kwenye mashule, wakajikuta baada ya muda changamoto imejijenga ndani ya jamii.
Jamii.
Hawawezi kuajirika katika mifumo rasmi.
rasmi
Sijui unanipata. Sasa watu walivyoona kwamba watu hawaajiriki katika mifumo rasmi, na wao tena wakakimbia moja kwa moja, wakarudi kule, wakaacha tena huku, tena wakaacha tena huku.
kaacha kabisa.
Ila yawezekana. Nimetoa mfano hapa kwamba kuna mwalimu asomesha shule moja ipo huko nakotoka, yeye amesoma sekula na sasa hivi amekabidhiwa somo la dini na Arabic.
Lakini
Kawezaje? Wapo wengine watu wa sekula mimi nawajua
manake alisoma.
Inawezekana kabisa.
kabisa kabisa. Mbona mimi hapa nikiwa na walimu wa madrasa wananiona ni mwenzao, sina chembe ya sekula. Nikiwa na watu wa sekula wananiona ni mwenzao, sina chembe hata walimu wa madrasa. Nikimweleza mimi ni mwalimu wa madrasa anashtuka.
Anashtuka.
Na pia walimu wa madrasa kule akinikuta kwenye mambo ambayo sio ya madrasa anashtuka. Inawezekana. Kwa hiyo kwa mujibu wa changamoto zilizokuwemo ndani ya jamii, hatuepuki kubeba hivi vitu viwili.
Hivi.
Tukibeba hivi vitu viwili, tutaondoa hiyo mipaka iliyokuwemo baina ya watu waliosoma shule na watu waliosoma nini madrasa.
Shule
Sababu hili nalo linachangia katika vituo vyetu vya dini. Vituo vyetu vya dini vinakusanywa watu wawili, watu wa sekula na watu wa dini. Sote tunaenda kuswali pale. Wakija watu wa sekula wanaona kuna gaps pale. Wakija na mawazo fulani, sisi watu wa dini tunaona hawa wanataka kuwa juu
Ukuta.
juu kuna
yetu.
Unaweka ukuta
ushindani.
Tatizo huyu kuchukua wazo huku inakuwa ngumu,
Wote tunatakiwa kuwe kitu kimoja. Ngumu
ngumu na huyu.
na huyu anaondoka anasema mbona gaps zipo pale, hawa watu vipi?
na waoni
Anaondoka shingo upande.
Shingo upande anaondoka huku ananung'unika. Shekhe, kabla hajatoa fursa kwa watazamaji wetu angalau kupata simu moja au mbili, kama kuna swali au mchango wote kuhusiana na hichi ambacho tunazungumzia. Mimi swali langu la mwisho, umetueleza vyanzo vilivyotupelekea kufika katika hali hii kwa makundi yote mawili, walimu wa madrasa wenyewe, lakini kundi la nje ya mfumo, ambao hapa kundi la nje ya mfumo linaingia jamii, ukiwatoa walimu wa madrasa kwa maana ya wazazi, taasisi, mpaka serikali na inaingia humo.
jamii.
Sasa swali langu la msingi ni kutaka kuona mtazamo wako au kuona nini kifanyike, kwa sababu kumekuwa na kama kusikiliziana, kwa maana ukihoji jamii itakwambia walimu wakijiboresha sisi tutafuata.
Sisi tutafuata
Umeona eh? Ukihoji kundi la walimu linasema kwamba wazazi, jamii wakituthamini sisi tutakwenda.
walimu, tunakwambia jamii wathamini.
Sasa hii imekuwa kama hadithi ya yai na kuku, nani
Kutupiana, nani katangulia?
Nani katangulia?
katangulia, nani kaanza kutupiana. Hii tunaivunja vipi ili tuweze kuwa na hali nzuri katika eneo hili?
Inabidi niwe muwazi.
Ndio
Na
Ukiwa na huduma jipange kwa kwanza. Ukijipanga huduma itauzika tu.
kwa bora.
Sijui kama mnanielewa.
Vizuri sana,
tumekuelewa vizuri sana.
Na kusudia kwamba mwalimu wa madrasa aanze
vizuri sana.
Anze
yeye
Yeye
yeye.
kwanza.
Yupo mtu mmoja anamjua, aliwahi katika training, aliwahi kusema mtaani kwake mtoto analipa ada ya madrasa 50,000 kwa uchache.
50,000.
Sijui unanielewa
Nakuelewa vizuri sana.
nini tunakipata hapa? Kwengine ni shilingi 100 kila Jumamosi na haiji.
Kila Jumamosi na watu.
Of course, kweli.
Sijui unanielewa.
Kweli.
Haya, hizo hali mbili nimeziongelea. Najua sehemu ambayo kwamba ada ni 10,000 kuja madrasa.
10,000. Jamani.
Na watu wanatoa, Kwa nini wanatoa?
Watu wanatoa.
Wanatoa, wanajua pale nikijizuia nitakosa.
Nitakosa.
Kwa hiyo anafanya nini? Anatoa, sababu kuna kitu anakifanya.
Anatoa.
Na mtu kaleta mtoto hana mabadiliko, au yeye mwenyewe amekuja kujoin anakuta hakuna kipya, hatatoa vipi?
Anakipata. Hakuna kipya.
Kwa hiyo mimi haraka haraka nitasema pamoja na kwamba wanajamii watasingizia kwamba kwanza walimu wa madrasa, lakini sisi walimu wa madrasa tukubali kuchukua, tujipange, tuboreshe hali zetu zitazotusaidia kuwa kwamba tunakidhi vigezo ya kuwepo.
Mama
Tukiwa tumekidhi vigezo vya kuwepo, tukiwaomba wale watatekeleza.
Wanatekeleza
Kwa hiyo tukikidhi vigezo vya kuweko, ni swala la elimu, swala la sisi kutambuana changamoto zetu, tukakaa pamoja, tukaziwekea utaratibu kwa pamoja, sauti hii moja.
taratibu.
Tukiwaita wazee wakija, tutawaambia. Watakuwa wagumu leo, kesho, lakini baada ya muda watalainika.
Sheikh, tukushukuru sana, asante sana kwa kuwa nasi. Matumaini yetu ya kwamba kuna mengi mazuri tumeyazungumza. Labda kwa dakika hii moja tungekupa nafasi ya kuzungumza na jamii ukiwa kama mwakilishi wa walimu wa madrasa, uweze kufikisha ujumbe wako, nini unataka jamii iweze kuondoka nalo na kulibeba. Na wakati huo kama kutakuwa kuna simu moja tutakuwa tunaisubiri, lakini wakati ni wako Sheikh kuzungumza na jamii. Karibu.
Naomba kuwaelekeza sauti hii wanajamii, na mwalimu wa madrasa pia akiwemo, sababu naye ni mzazi tarajiwa ikiwa bado hajazaa.
Jaza.
Lakini wengi ni walimu wa madrasa tukiwa ni wazazi. Yeyote atayepuuza swala la elimu ya dini, iwe kwa Waislamu au waliokuwa sio Waislamu, atambue kwamba anaiandaa jamii isiyokuwa na maadili. Tena asiyekubali kuziba ufa hujenga ukuta.
Oh.
Context tulionayo sasa hivi ya kijamii tulionayo, tumeona watu wanatukana sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kwenye
Yawezekana wakaoneshwa watu ni watu fulani fulani kwa kidole, lakini watu watambue itakuja kutokeza kidole pia kikafeni
kageuka.
Kairudi kwa
kikawarudi wao, kwa kuwa hawakushughulikia kulitizama kwa umakini, kujua mchango wa mwalimu wa madrasa katika kuitengeneza jamii.
jamii.
Nakumbuka kuna mwanasiasa mmoja aliwahi kuuliza, kwani fulani huyu ametokea wapi? Wazee wake walikuwa wapi?
Kwa
Ni kumshangaa kwamba ni kiongozi, ni kiongozi, mbona maadili sio?
mbona hana maadili?
Sijui unanipata. Sasa hili jambo kama hatukulitizama vizuri, linaweza likawa leo likarushwa upande ule, kesho likarushwa upande huu.
Likarudishwa.
Mwalimu, asante sana, nikushukuru sana. Naitwa Sheikh Al-Hidhiri na alikuwepo hapa kwa niaba ya walimu wengi wa madrasa na tumezungumza. Tuwape thamani walimu wa madrasa, tuipe thamani elimu ya dini, na kwa sababu ndio inatujengea msingi wa jamii iliyokuwa bora. Kama ambavyo tunatoa thamani katika elimu nyingine, elimu ya sekula, basi tutoe thamani hivyo hivyo kwa elimu yetu ya dini, kwa sababu inatufaa hapa duniani na kesho akhera. Mtazamaji, kufikia hapa tunasema asante kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo tulipoanza mpaka hivi sasa tunatamatisha asubuhi njema. Nilikuwa na mwenzangu Rajabu Msami, langu jina ni Ali Mfaume. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema vipindi vizuri kutoka hapa Africa TV.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika.
Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 0031109.
Africa TV, muongozo wa maisha. Africa TV, muongozo wa maisha.